Assalamu alaikum warahmatullah. Karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha Hijabtalks, mahala ambapo tunazungumzia maisha halisi ya mwanamke wa Kiislamu, changamoto zake, mapambano yake, ndoto zake na jinsi mwanamke wa Kiislamu anavyoweza kufanya mambo makubwa au kuyafanikisha mambo makubwa huku akidumisha stara yake. Na leo tumefanikiwa kuwa na mgeni anayepambania ndoto zake akiwa ndani ya stara yake. Naam, karibu sana ukhti.
Shukran.
Nimefurahi sana kuwa na wewe kwenye kipindi chetu leo.
Nimefurahi pia kuwa mahali hapa.
Mimi pamoja na mtazamaji au msikilizaji tunatamani kufahamu wewe ni nani?
Kwa majina yangu mazuri naitwa Hajrah Hamis Babu.
Mashallah.
Ni graduate from business, Bachelor in Business Administration.
Okay.
Lakini kwa sasa najihusisha na mambo tofauti tofauti ikiwemo consultation at large. Nikimaanisha consultation namaanisha ushauri wa kina, na nimebase pande mbili, biashara pamoja na ngozi.
Oh, mashallah.
Ya, kwa upande wa biashara unaweza ukanikuta as a business coach, sawa, or business consultant.
Mhm.
Kwa upande wa ngozi unanikuta kama skin consultant. But at the same time mimi ni mfanyabiashara na pia mjasiriamali. Nadhani kwa namna moja ama nyingine vinaingiliana.
Mhm.
Nikisema neno biashara namaanisha nauza bidhaa za ngozi ambazo ni genuine.
Ndio. Mm.
Okay? Lakini pia ninatengeneza unga aina ya dona, lishe kwa ujumla.
Wow.
You understand?
Okay.
Yeah, at the same time I'm a public speaker. Ni rafiki mzuri sana, mshauri mzuri na pia napenda dini yangu.
Mashallah.
A content creator.
Hapo kwenye dini. Mashallah. Natamani kufahamu nje ya biashara, nje ya hivi vitu vyote ambavyo umevikusanya kwa pamoja, tunatamani kujua nyuma ya hivi vitu vyote Hajrah mwenyewe ni yupi?
Ndiyo. Sawa. Hajrah mwenyewe ni binti mwenye umri wa miaka 23.
Naam.
Ni binti ambaye kama nilivyosema mwanzo anapenda dini yake, lakini pia anaamini kwenye mabadiliko.
Mashallah.
Kwa maana kuna changamoto tofauti tofauti, kuna masuala tofauti tofauti yanatokea kwenye jamii,
Mm.
na tunaishia tu maybe kulalamika ama kuongea bila kutake any action. Tunasubiri mpaka mwingine afanye. Kwa hivyo Hajrah ni binti ambaye anaamini kwenye mabadiliko.
Wow.
Na mabadiliko hayo anaamini kwamba ili kitu fulani kiwe sawa lazima kianzie kwake. You understand?
Mashallah. Naam.
Yeah. Kwa hivyo in any problem, as long as hata wanaonitizama sasa hivi, ukiona changamoto yoyote ipo, either inakukwaza haikukwazi, lakini kuna impact negative, mabadiliko yataanzia kwako, sio mtu mwingine. Ndio.
Safari yako imeanzia wapi?
Safari yangu imeanzia chuo mwaka wa kwanza.
Mhm.
Yeah. Chuo mwaka wa kwanza nadhani huko kwengine nilikuwa nasindikiza tu watu.
Yeah, okay.
Nasindikiza maisha yapite. Baada ya kufika chuo nadhani ndo akili yangu ikawa inajua nini nataka, wapi nielekee, nini nifanye ili nifike.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo nilipofika chuo pale kulikuwa kuna activities mbalimbali, watu wanafanya vitu tofauti tofauti, and you can see okay, kumbe there's something.
Mm.
Ukiwa huku chini sekondari whatever, unakuwa uko in one cycle ya wanafunzi wenzako.
Mhm.
Kuenda nje ya out of the box ni ngumu sana unless labda nyumbani kuna mtu.
Yeah, na unakuwa ni mdogo sana kuweza kwenda nje ya box pia.
Yeah. Kwa hivyo fika chuo unaona kuna activities tofauti and I said okay, I only have like 2 years to come. Hii mwaka ukiisha bado miaka 2 niondoke hapa. What should I do? What I'm going to do? You understand? Kumbuka hicho kitu kilisukumwa na kwamba nilienda kusomea biashara kwa sababu tu ni kozi ambayo pana.
Mm.
Na ukisoma business administration utakuwepo umejigawanya, yani popote una fit marketing accounts.
Okay. Mm. Yeah, unasema. Mhm.
That is how people say.
Yeah.
Lakini it's not what was in my nani Lakini hata kama ungeniuliza mwanzo nisingekuwa najua naenda kusomea kozi gani.
Yeah.
So I had to go upepo unaposema, watu wengi waliponishauri.
Okay.
Lakini mimi kama mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari hapo mwanzo, daktari wa wanawake.
Oh. Ambayo ni ndoto ya watu wengi.
Nilitamani kuwa gynecology. Nakumbuka kuna nickname yangu ilikuwa inaitwa Snazzy Gyna. Anaitwaga gynecologist.
Mm.
Yeah.
Na kwa nini ulikuwa unatamani mwanzo kuwa daktari wa wanawake?
Kwa hivyo kila kitu kinakwenda sijui na wakati au trend. Wakati niko mdogo niliwahi kuona kwenye TV wamama wakilalamika.
Mm. Mm.
Nadhani ilikuwa pia wa Kiislamu.
Okay.
Walikuwa tayari wana niqab zao wanalalamika something like walikuwa wananyanyaswa, lakini wakienda hospitalini.
Mm. Wakienda hospitalini, si ndio? Okay.
Lakini pia hivyo unakuta mtu anaenda kujifungua anafungulishwa na mwanamme, that is not okay.
Yeah. Mhm.
Lakini namna hali halisi ilivyo haina budi kukubaliana na hicho kitu.
Yeah, haina budi. Mhm.
Nadhani hapo ndo nikawa na nikapata hiyo.
Kwa na ndoto ya kuwa na daktari wa kike.
Yeah, like I'm going to help those people. Lakini kila kitu kina mipango yake. Mungu, wewe unapanga ya kwako, Mungu anapanga ya kwake.
Mm.
Maybe ningekuwa daktari wa wanawake, sasa hivi madaktari wako wengi sana. It's not an issue right now.
Yeah.
Au ningekuwa nimejibana kwenye engo ya wanawake tu.
Mm.
You understand? Yeah. Kwa hivyo wakati sasa niko biashara, kumbuka I wanna be a doctor, niko biashara and yani kuna uwezekano mkubwa wa kutokufanya vizuri.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia, ukisoma udaktari wale wanakuwaga na mambo ya practicals, wafanya biashara hatuna hizo mambo.
Mm. Yeah, hamna hayo mambo.
Ni makokoto tu ya ubaoni, umemaliza. So I said, okay, why don't I find something ambayo nikiwa ninasoma darasani, yani itanipa motisha kusikiliza.
Umemaliza. Mm.
Yani nikienjoy hicho kitu kwa sababu nimesha kubaliana, nimesha kichagua.
Mm.
Sasa ukienda tena alafu labda ukafeli inakuwa haileti maana.
Yeah.
Kwa hiyo ndo ikaja wazo la biashara. You understand? Ikaja wazo la biashara. Kwa hiyo ile semester ya kwanza nzima sorry.
Okay.
Semester ya kwanza nzima ilikuwa ya kufanya research. You understand?
Mm.
Then I said, okay, kwa sababu nasoma business, let me start a business. Nikianza biashara, ninachofundishwa shuleni nitaweza kukiapply kwenye biashara yangu.
Na hapo ulianza biashara ukiwa mwaka wangapi?
Mwaka wa kwanza semester ya pili.
Na kitu gani kilikusukuma? Ni either biashara iko ndani yako ama ni family?
Kilichonisukuma ni kwamba nilienda kwenye kozi ambayo sijairidhia, si yangu.
Si yako. Yeah, si.
Kwa ili niweze let it have fun to me, ama nikimudu kisiwe boring, sawa, nitafute biashara ambayo nikisoma nitakwenda kufanya practice kwenye biashara yangu.
Mm. Mm. Okay.
You understand?
Mm, nimekuelewa sasa.
At the same time, I make money.
Yeah.
You understand?
Mhm.
Lakini pia ilikuwa rahisi pia safari hiyo kwa sababu mimi ni mtu wa savings tokea niko mdogo. Ehe, tokea niko mdogo nilikuwa ni mtu wa savings. Nilikuwa na save pesa ili nikanunue nguo.
Kwa maana ulikuwa sio mtu wa kutumia pesa, ukipewa 1000 kuna pesa unaweka.
Naweka, yaani na enjoy tu kuwa na zile pesa.
Ah, congrats, salute. Maana mimi kwangu ni tofauti, nilikuwa sijawahi kuweka pesa. Nikipewa pesa either nitumie yote au yaani mtu akitaka labda nimnunulie na mtu fulani, lakini eti naweka pesa, no, no, no. Hiyo mpaka ukubwani inanipa,
Inakupa shida kidogo.
bado inanipa shida. Najaribu kupambana nayo.
Really?
Yeah.
Ah, mimi nilikuwa naona raha niwe tuna pesa, dada zangu walikuwa wakija na naomba 500 nikanunue vocha.
Unajikuta boss. Okay.
Yeah, so I used to make money.
Mhm.
Nikirudi nyumbani nikanunue nguo nivae, napenda kuvaa. Lakini mwisho wa siku ile nguo ambayo umeplan kununua ukirudi nyumbani, ukirudi trend ishapita.
Mm.
You can't buy it again.
Yeah. Kwa sababu ulikuwa una save muda mrefu.
Alafu nipo shule boarding.
Okay. Mm, mm.
You see, ukirudi imeshaisha madukani.
Mhm.
You see, kwa ile hela inabaki. Maybe ilikuwa ndo inaenda kuishia huko lakini inabaki.
Mm.
Haya, utaweka vitu vingine kutoka huwezi, bado uko mdogo, huwezi kuruhusiwa kutoka mwenyewe mpaka uwe na mtu, watu wako busy.
Mm.
Kwa hiyo unakuta zile pesa zipo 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 mpaka naingia chuo I had some. Lakini some sort maybe biashara iko ndani yangu kwa sababu I remember kwenye hiyo hiyo swala la kuwa tuna pesa nilikuwaga natengeneza nilivyokuwa la pili, yani baadaye ndo nimekuja kurealize hicho kitu.
Mm. Okay. Mm.
Nilivyokuwa la pili nilikuwa natengeneza, I take some nini hizi rim papers and manila, nitazilea huku manila manila katikati karatasi tatu, Nitakata, nitatengeneza ka notebook, naweka sticker, nauza, napata hela, naziweka.
Mm. Mm. Oh, kwa hiyo biashara ipo ndani yako.
Inawezekana ilikuwepo ndani yangu lakini sikuwa na yeah.
Yeah. Yeah. Mm. Ukuwa unajua at that time kwamba hii ni biashara tayari, mimi nimelelewa kibiashara. Na hiyo ilikuwa ni sababu tu ulimwona mtu anafanya ama?
No, yani tu mimi tu mwenyewe, hichi kidude siwezi kuwa navyo peke yangu, lazima na watu waone hichi kitu.
Mm.
Yeah, watu wanapenda diaries, so let me sell them.
Yeah.
Nikisell nitapata hela, naziweka.
Okay.
Yani inawezekana kweli ilikuwa ndani yangu lakini sikuitilia maanani pale mwanzo.
Mm.
Kwa hivyo, yeah, nikafanya research, nikaona okay, I love dressing, so let me do dressing.
Okay.
Lakini hiyo ni baada ya, kwa sababu huwezi tu kwenda kwenye biashara.
Mm.
Lazima ufanye research, biashara gani, kwa nini, inaanzaje. So kuna mahala nilikuwa naona nahitaji kufika. Kwa kweli nilikuwa najiona nimechelewa sana huko nyuma, I didn't know where to go.
Mm.
Alafu imebakia tu miaka 3 niingie mtaani and like, you see. Kwa hivyo nikasema I need to have with kuwa na watu ambao wanaweza wako na mindset sawa na yangu pale ninapotaka kufika.
Yeah. Mhm.
Kwa hivyo ile semester ya kwanza katikati pale nikaanza kuhudhuria hizi shughuli ama events kubwa kubwa. Tunaita hizi events unakuta labda wana kiingilio 100,000, 200,000
Za biashara au za yeah.
za biashara. Ambapo kule unakutana na watu wenye makampuni makubwa makubwa.
Mhm. Yeah, hasa.
Yeah, and me I had nothing at that time, but then delulu.
Lakini ulikuwa ukiweka fedha zako unaingia kwenye
Ehe, nilikuwa najikaza hivyo hivyo na ile pesa ambayo nilikuwa napewa kwa matumizi naikata nusu.
mm. Mm.
Naikata nusu. Hii natumia, hii haikuwa kubwa lakini hivyo hivyo unajibana, you know what you wanna go. Kwa kama ni 1,000 kwa siku nitatumia 500.
Yeah.
Ile 500 naiweka huku. Sikuwa na mapesa mengi hayo ya zamani, not that much but at least alhamdulillah.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa naenda kwenye hizo events. So I could see them how they walk, how they talk, how they behave.
Okay.
Umeona?
Mm.
Yeah, na mimi nikawa na fit in. Kuna mimi naamini na ule msemo unasema fake it until you make it.
Until you make it, yeah.
Nilienda nikiwa sijui chochote kuhusiana na biashara.
Mm.
Lakini I just went. Kwa hiyo na mimi ukiniuliza nitakwambia nafanya biashara. And then duka lako liko wapi?
Mm.
Liko online.
Yeah, online business.
Yeah, liko online. Ukitaka nipe namba yako nitakutumia link. You see?
Yeah.
Yeah, kwa mpaka naingia semester ya pili tayari nimeshajua wapi pa kuelekea.
Mhm.
Kwa hiyo biashara yangu ya kwanza ilikuwa ni ya nguo. Yeah, hapo ndo safari yangu ilipoanzia.
Okay. Na muda wote huo ulikuwa ndani ya stara au stara imekuja baada ya?
Kwa kweli stara yangu sijawahi kuiacha tokea nazaliwa.
Mhm. Okay, so umezaliwa ndani ya stara.
Sijajua. Nimezaliwa ndani ya stara, lakini pia inawezekana maybe kuna ambao wamezaliwa ndani ya stara, wakifika huko mbele hawapo.
Mm. Baadaye, yeah. Mhm.
But as for me, I believe bila hii kitu huwezi kumwona Hajra. Na kitu ambacho kinatofautisha Hajra mimi na Hajra wengine is this thing.
Okay.
Labda ya pili iwe ni dignity.
Mhm.
Lakini stara yangu ndio kitu cha kwanza. Lakini pia mapenzi ya dini inawezekana ni huo huo msingi kutoka chini that made me not to go against the stara.
Mashallah. Kwa hiyo stara yako kitu cha kwanza ni unashukuru wazazi kukulea hivyo, si ndio?
Ndio. Na. Yeah.
Na baadaye ni wewe mwenyewe kuhusiana na stara.
Ni mimi mwenyewe. Yeah. Mimi mwenyewe.
Kitu gani kilikusukuma wewe kuendelea kuwa na stara?
Kitu gani kilinisukuma?
Tunafahamu wengi wakifika chuoni, tunajua ile sijui ni ulimbukeni, sijui anaona hii inamzuia. Kitu gani wewe kilikusukuma kuendelea kuwa na stara?
Kitu gani kilinisukuma kuendelea kuwa na stara? Nadhani hofu ya Mungu, lakini sio kwamba ilikuwa ni hofu kubwa sana, no.
Okay. Mm.
Mimi ni mtu ambaye nikivaa, hata kama sijapangilia chochote, sijaumiza kichwa,
Mm.
it will just go, wow.
Yeah.
You see? Kwa hivyo unaweza ukakuta in a million of people, mimi nitakuwepo pale. Yaani kama sio namba 1 ama namba 2 kwenye hiyo event ambayo watu labda wamependeza ama wametokea vizuri.
Mm. Amependeza. Mm. Mhm.
Na asilimia kubwa 99 Lazima niwe ni mimi peke yangu ambaye na hijab yangu.
Ambaye una hijab, mashallah.
And inawezekana nikawa nimewafunika. Alhamdulillah.
Oh, sana.
I don't brag, but then hiyo ndio ilinipa nguvu sana. Kwa hiyo yani whatever place you just see me shining with the hijab.
Sijajua wewe kama unaamini kama mimi, mimi ninachoamini kwamba stara haifuniki uzuri wetu, isipokuwa inaulinda uzuri wetu.
No.
It elevates our beauty. Ni kama simu. Simu mtu ukinunua ikiwa mpya, huwezi kuacha kuweka cover.
Sure.
Na sio kwamba unaifunika ile simu, isipokuwa unaiprotect.
Yeah, unaiprotect isipasuke, isichubuke.
So kitu watu ambacho hawajui ni kwamba stara haikuzuii wewe kuwa mzuri, isipokuwa inakufanya uwe mzuri ukiwa ndani ya imani yako.
Zaidi. Yeah. And that's the thing.
Kwa hiyo unaweza ukawa kwenda kwenye event kama ulivyosema kwamba unaweza ukawafunika, ndio inawezekana ukawafunika hata kama yeye kavaa miniskirt, lakini wewe ukaonekana bado ni mzuri tu.
Yeah. Na inanitambulisha, unaweza ukakuta kote kuna Waislamu wenzangu of course, lakini hawajavaa ile kitu. Lakini nitaonekana tu Hajra.
Yeah.
You see, hiyo kitu imenipatia confidence kubwa sana.
Mashallah.
Yeah.
Kama tunavyojua stara ni nzuri, lakini katika mazoea tulioishi nayo au watu tunaoishi nao bado haijakubalika sana stara. Yaani bado ile mtu bado anakushangaa, why umevaa hivi.
Sure.
Kwako wewe imekupa changamoto yoyote ukiwa chuo, ukiwa shule, umekuwa hujawahi kuwa bullied labda kwa sababu ya stara, barabarani, kwenye kazi zako?
Kwa upande wangu, nadhani ni namna msimamo unaojiwekea na namna unavyojipresent. Kama umevaa stara yako hauna confidence, mtu akikufuata, hizo mambo zipo, yani hazikwepeki.
Okay.
Kwa yeyote, uwe mzuri, uwe mbaya, uwe una pesa, huna pesa, hayo mambo yapo.
Okay.
So how do you unajipelekaje mbele ya watu?
Okay.
Yaani kuna namna mtu akikuona hawezi kukuambia hicho kitu, hawezi kukubully according your stara. You understand? Hawezi kukubully according your stara. So of course hizo mambo zipo, nazipata. Unaulizwa hivyo husikii joto?
Yeah.
Sasa si ningesha kufa tokea muda. Yeah. Sasa wewe huwezi, yaani wewe huwezi kuvaa bila kuwa na nguo tatu tatu nne nne. Au labda hiyo baibui huwezi kuvaa bila kitu ndani. Maana jamani mimi si mimi.
Yeah.
Hayo mambo yapo, yapo. Nikianza hapa sitaweza kumaliza lakini
Yaani unawezaje kuvumilia vitu kama hivyo na una take action gani au msimamo gani ambao umejiwekea ili labda mtu mwingine ambaye anaweza kuwa bullied, kitu gani afanye ile asiwe bullied sana? Yaani kama hivyo wanavyosema ni jinsi unavyojipresent wewe. How? Can you tell us about it?
How? Okay. Umevaa stara yako lakini hujanyoosha juba yako.
Yeah.
Why not, why don't you, won't you get the bulliness? You understand?
Okay.
Umevaa khimari yako hujafunga vizuri, hujatengeneza. Why not?
Imekaa hii, imepanda juu, imeshuka, Na ndio maana tunachukuliwa wengi as tunaona stara wale wa maskini wa nini, kwa sababu mtu unamkuta ni kweli hajanyosha au chafu au katoka tu nyumbani imemwagikiwa sijui ni nini amevaa.
Sawa. Ehe, umeona? Ili mradi tu. Ehe. Kwa hivyo ukianza tu kurespect hilo kitu basi. At the same time, sawa, kupangilia vizuri. At the same time ni IQ. Ukishakuwa na IQ ile kwamba I'm doing this for Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, I'm doing this for Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote atakayeniona mshamba vipi, yeyote atakaye nini, kwa Mungu mimi tayari ni mbora.
Ni mbora kwa.
Kwa hiyo unaishia tu kuona wale ni machizi wanaokuambia hivyo because hawajui faida gani napata mimi kuvaa hivi. Sawa. Lakini pia kila mtu lazima akumbuke stara tumeletewa, hata pia what I believe tumeletewa kupata confidence. Nikisema kuwa na confidence namaanishaje? Sijui niwekaje hili neno, lakini unakuta mfano. Wenzetu unaweza ukakuta huko, huyu dada jamani, hiyo miguu kama banio sijui la nini. Wanaambiwa unakuta kavaa kimini chake kapendeza tu, sawa. Lakini huyu dada miguu kama banio tena saizi hiyo cyberbullying ziko nyingi huko, ukiingia TikTok nini, But then kama uko kwenye stara yako, hakuna mtu atakayeweza ku
Yeah. Atakayejua kama una miguu ya bania. Yeah, that's true.
Yeah, I'm not using this as a point kwamba kuna vitu tunaficha, lakini it is true. Wewe una uwezo wa kuenda popote ukiwa na insecurities zako. Hakuna anayeziona zaidi yako wewe.
Actually, ukweli ni kwamba kila mtu ni mzuri, kila mtu ana uzuri wake, lakini macho ya watu kuna mtu ambaye anaona kwamba huu mguu ni sio.
Yeah. Lazima kuna mahala.
Lakini kama umevaa hijab, hakuna atakayejua kama wewe una mguu mwembamba.
Yeah.
Kwa hiyo pia ni miongoni mwa advantage tunazozipata.
Kwa hiyo nadhani hapa a big point is kujiamini, kujua kwamba you're in the right place.
Yeah.
Basi. Kwa sababu unaweza ukawa kweli una pasi vizuri, unajipangilia vizuri, lakini bado huamini kama, yani unavaa tu labda as in trend, huamini kama hiki kitu ni kwamba niko njia sahihi ama kwa Mungu kuna kitu fulani napata. Inakuwa rahisi pia kutikiswa.
Kwa hapo nilichopata kutoka kwako ni kwamba inabidi ujue ni kwa nini unavaa stara.
Yeah.
Okay.
Kwa nini unavaa? At the same time kuna hii kitu, okay, mimi sio mzuri wa kuquote hizi masuala ya Quran, lakini if it's not a hadith basi ni aya, something like that. Lakini unapovaa stara pia unamsaidia pia mzazi wako. Unamsaidia mzazi wako. Nimeisahau ile point.
Okay. Anyway.
Mzazi wako anakuwa kwenye safe place. Oh, okay. Kuna ile kitu ukienda, mzazi anapofanikiwa kukuozesha, ikiwa amekulea vizuri, huko chini ulikuwa umepita misingi mizuri ya dini, yeye ana cheo chake kwa Mungu. You understand?
Yeah, hasa.
Ana fungu lake kwa Mungu. Kwa kuna muda pia sisi tunawakosesha vitu fulani wazazi wetu kwa kuenda kinyume, and mostly stara.
Wazazi wetu. Naam, Ukhti Hajra, tukirudi kwenye vitu vyako ulivyonavyo ambavyo ni vingi. Ni mfanya biashara, ni skin consultant, lakini pia ni graduate ambaye hujamaliza muda mrefu, si ndio?
Mwaka sasa na team this, yeah, mwaka.
Ni content creator,
Public speaker.
public speaker, mashallah. Unawezaje kuvi maintain vitu vyote hivi kwa wakati mmoja na hali ya kuwa uko ndani ya stara yako?
Nawezaje kuvi-maintain ilhali nipo ndani ya stara yangu? Kwa kweli kwangu ni rahisi kuvi-maintain. Kwenye upande gani kwanza, labda upande wa bullying au upande wa kuvi-operate?
Kwa sababu kwa mfano kama kuvicooperate, kwa sababu content creator kama tunavyojua mtandaoni ni ngumu sana, watu wanataka waone, yani akiscroll hivi anataka kukutana na kitu, labda kama ni mwanamke ana shake au kama ni nini. Business mtu ukija kukutana naye ukiwa umevaa stara pia ni ngumu. Huku kwenye consultant watu kwenye skin cares pia ni ngumu. Yani unawezaje kuvicombine vitu vyote kwa wakati mmoja?
Nawezaje kuvicombine? Okay. Kuvicombine kwamba mimi vyote mimi huyu huyu kuvifanya.
Kuvifanya vyote kwa wakati mmoja.
Na nimeweza kuvicombine kwa sababu vinahusiana.
Okay.
Vyenyewe vinahusiana kwa namna moja ama nyingine. Ukiwa ni mfanyabiashara, kuna vitu ambavyo huwezi kuviexpose. Kuna vitu ambavyo vinabakia ndani yako. Labda kulinda competition, kuepuka biashara yako isiende kwenye labda loss. Lazima uwe na privacy ya vitu fulani. Labda unapochukulia materials zako, labda whatever, how you manage your business.
Okay.
Tayari ni stara hiyo.
Okay. Wow.
You see? In skin, kila siku tunapiga makelele. Sunscreen, vaa sunscreen, sijui mionzi ya jua ina kupiga, unapata madhara, si ndivyo? Lakini ile mionzi ya jua mostly ina affect the, yani kampeni zote unakuta mostly ni uso.
Ni uso. Oh.
Kwa nini uso tu? Watu wanajua sunscreen is for uso, not for the body. Kwa nini uso tu? Kwa sababu uso ndo ambao unawachagua wazi. It's a topic ipo sehemu Watu wana rangi moja mwili mzima, kwa na rangi moja mwili mzima, but I'm pretty pretty sure kwa mtu ambaye yuko consistency labda kuvaa kama wewe, hizo rangi mbili utazikuta tu maybe mkononi, tena ni mara chache mkononi na usoni.
Mm. Mm. Yeah, mkononi.
Kwa ambao wanavaa nikabu utakuta maybe macho ndo meusi, just because ndo ambayo inapata the direct sunlight.
Mm. Hapa. Mm.
Kwa hiyo unakuta hiyo rangi moja mwili mzima haiwasumbui mahijabis. You see, stara tayari imeshaingilia kwenye skin.
Nimeipenda hiyo. Mhm.
You understand?
Mm.
Public speaking. Ukiwa na public speaking, kumbuka tayari umeshakuwa mbele ya watu pale, kila mtu anakuangalia wewe, si ndivyo?
Mm.
Tunarudi pale kwenye zile insecurities, sio rahisi mtu kuziona. It's not kwamba nataka hii point watu wasichukulie kwamba tunavaa stara ili tufiche insecurities zetu, lakini uko pale mbele, yani kuna vitu hata kama wewe unakiona cha kawaida, kuna mtu tayari anakiona, that thing is not wrong.
Mm. Mhm.
Uko pale unaongea, of course ni kitu cha maana, lakini kuna mtu ataona una doa kwenye mguu, sijui mkono wako hapa hujapaka mafuta vizuri, tayari imesha
Ehe. Ehe. Au kwapa jeusi. Sasa mtu hawezi kuliona tena.
kwa hapa jeusi. Yeah, kwa tayari stara imeingilia kwenye public speaking, kwenye content creation, si ndivyo?
Mm.
Kwenye content creation pia kuna competition tofauti tofauti at the same time. Unakuta huyu mimi cameraman wangu ndo anapiga vizuri, so labda sitaki mtu amjue, au ndo nataka niende na huyu huyu whatever, au mimi content yangu mpaka iwe nzuri, kuna vitu fulani nafanya huwezi kuviexpose.
Mm. Mm. Yeah.
Tayari stara iko hapo. You know, stara is not about clothes, ni privacy fulani, umeelewa, ambayo tumezoea ni kwenye mwili, lakini iko kila pahala, you see.
Yeah, privacy.
Kwa content creation pia, lakini pia me being as a hijabi in content creation pia inanipa utofauti. Content creators wengi sio wanavaa,
Si wavaaji stara. Okay. Yeah.
yeah, you understand? Of course bado sijakuwa that much serious kwenye content creation, lakini najua nitafika. Nashukuru Mungu kwa upande wa skin
Mm.
ni rika lote, wanaume kwa wanawake, you understand?
Mm. Okay.
Yeah, kama pale niliposema mwanzo, nashukuru Mungu maybe mwanzo alikuwa ana matarajio makubwa, plans kubwa zaidi kwangu, sababu ningeweza kuwa daktari wanawake, ningekuwa nimelindwa ama nimebanwa kwenye a place ya wanawake tu, tena ambao tayari wameshaanza maybe mostly na kuwaga walioanza kujihusisha na uzazi au masuala ya uzazi only, maana hiyo ndio swala kubwa la wanawake.
Mm. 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 Yeah.
Lakini sasa hivi kwenye upande wa ngozi namaanisha anamleta mtoto wangu ana eczema, labda mtoto wa miaka 5 anapata eczema tokea yuko mdogo. Mwingine anakuja ya mabadiliko ya ukuaji, wanaletwa pale.
Mm.
Lakini wamama wana, yani tena hizo ndo cases kubwa, anti-aging effects, I mean aging effects.
Okay.
Kwa lazima wanahitaji anti-aging product kuweza unajua mwanamke ni urembo ya mwanamke, ngozi yako mwanamke shurti upendeze.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta wamama wanakuja pale aging effects zinawasumbua, so they have to maintain themselves kuwa kama zamani. You see, wadada ndo kabisa vijana vijana.
Mm. Hao ndo wengi.
Lakini kwenye upande wa biashara mimi nilipendelea zaidi na focus yangu kubwa ni kwa vijana, kwa sababu sasa hivi ajira imekuwa ni topic kubwa sana. Ajira ni ngumu, watu wanaomaliza ni wengi kuliko wanaopata kazi.
Mm.
Kwa hiyo unakuta wanaishia kwenye frustrations, kundi kubwa linaishia kwenye thefts and robbery, yani kuzagazaga tu mtaani, you understand, bila kazi.
Mhm. Bila kazi.
Na hiyo pia inawaaffectigi sana wazazi, kwa sababu wametumia nguvu kubwa, pesa nyingi, anajua mtoto atafika pahala atatusaidia sisi, and then they get to see themselves wote kwenye same same level, you see?
Yeah, ametumia pesa nyingi. Mm.
Yeah. Kwa hivyo focus yangu kubwa ni kwa vijana kwamba waamke mapema, waamke mapema kwamba ajira sasa hivi ndo hivyo. Hata angalau hivi siku zinavyoenda kuna watu imekaza kwenye akili zao, lakini bado ehe
Ehe, kwamba hata kama nikimaliza chuo kuna kitu inabidi nikifanye. Yeah.
yeah, yani kwamba ajira is not that 50-50. Kwa hiyo I have to find something.
Mm.
Wengine wanakuja kushtuka washamaliza, you understand?
Yeah.
Kwa hivyo lakini unakuta sasa wao Hiyo kushtuka mapema hiyo inakuwa ni ngumu kidogo. You understand? So I believe kwamba wakilenga, wakiconcentrate kwenye talent zao, sawa, ajira haitowasumbua. Hiyo frustration haitokuwepo baada ya kumaliza kazi. Lakini kuna wale ambao hawana talent, kuna wale ambao wamechelewa kujitambua, kuna wale ambao, so I believe biashara ni a place ya wao kutokezea kwa.
Hivi ni kweli kwamba kuna mtu ambaye hana talent yoyote yani aliozaliwa nayo?
Inawezekana, lakini pia wengi wao wanachelewa kugundua.
Kwamba this is my talent.
Yeah, this is my talent or I have a talent. Wengine ni hizo trauma kutoka utotoni, labda alikuwa anapenda mpira, akienda mpirani mama yake anambia, wewe unasoma saa ngapi?
Maki anamchapa?
Eh.
Ehe.
Kwa hiyo unakuta ile inaishia huko kwa huko, yani no, no, no. Kwa hiyo ukishakuwa mkubwa hivi ni mwepesi wewe kujisimamia mwenyewe on that talent, ama kujua okay, but I had this thing. Kama mimi nilivyokuja gundua maybe biashara ilikuwepo ndani yangu, you see.
Okay.
Kwa hiyo focus yangu ni vijana, sawa, lakini ndo unakuta kidogo ni wazito. Kwa hiyo mimi wengi ambao napata kwenye upande wa biashara ni watu wenye kampuni zao, alhamdulillah, wenye kampuni zao, lakini pia vijana wachache siwezi kusema siko nao, lakini wale wanahitaji nguvu kidogo ili niwafikie. Wenye kampuni zao na wale ambao tayari wanahitaji kuanzisha biashara. Yeah, hao ndo ninaowapata. Na hiyo inakuwa tuseme huku wanaume ndo wengi zaidi kuliko wanawake, lakini hawatofautiana sana kwenye biashara.
Kwenye biashara, si ndio?
Yeah. Mostly sijui hiki kitu ni sawa, lakini unakuta wenye kampuni yao huko ni wanaume au labda kuna mwanaume pale yuko.
Wa baba, okay.
Yeah, natumai nimejibu swali lako vizuri.
Naam.
Sure.
Nahisi kwa sababu wanawake tumekuja kushtuka
Hivi karibuni.
hivi karibuni kama sisi inabidi tufanye biashara. Mwanzo tulikuwa tunajua kwamba wanaume ndo wafanye biashara, sisi wanawake tunafanya mambo mengine au tunakaa tu nyumbani. Wewe kuwa public speaker ni kitu ambacho tangia mdogo ulikuwa na uwezo kusimama mbele ya watu na kuongea, au umekuja kuwa hivyo baadaye?
Okay, mimi kuwa public speaker sijui niliwekaje.
Mm.
Zamani sikuwa najua kama naweza kuongea mbele za watu, lakini nilikuwa napenda kurecord record hivi.
Mm.
Yaani mimi nitaongea mbele ya kioo, mbele ya iPad, simu, whatever, I'll just take it, nitaweka pale, nitarekodi hichi, nitafanya hichi.
Mm. Mm.
But then kipindi kile wakati sisi tunakuwa, kumwamini mtoto akiwa na hicho kitu is very. Kwa hiyo unakuta yani hakiko that serious, na wewe hata ukizingatia ni vile tu ukiona tu picha simu you just go vizuri.
Mm. Mm.
Lakini pia alhamdulillah kwenye ikitokea yani kamera na nakuwa vizuri, natokea vizuri. Baadaye sasa ukishaanza kujitambua, unajua ukishakuwa mkubwa kuna zile sauti za ndani tunaita calling, zinakuwa zinafoka ndani kwa ndani.
Mm. Yeah.
So ikawa inakuja hiyo public speaking. Nikiongea na mtu, mtu atakwambia hapo unajua unaongea vizuri.
Mm.
Na maana kweli, unaongea vizuri, kwa nini usifanye hizi? Mimi sijui. Umeona? But then baadaye unakuja ina process, okay, why don't I do this thing?
Yeah.
And miongoni pia mwa safari yangu kuna vitu ambavyo nilikuwa siamini viko ndani yangu, lakini ni watu ambao waliniaminisha.
Walikwambia. Mm.
Na hicho kitu kimewezekana just because I chose a good community around me.
Mm.
You understand? Wale watu ambao nilichagua kuwa nao, umeelewa? Waliweza kuniaminisha hicho kitu. Kwa ukiangalia kumbe wale wanaongea vile vizuri, basi na mimi naweza, eh?
Yeah, na.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo pia hapo nadhani funzo ambalo watu wanapata, surround yourself in a good community, a good community ambayo itakuhamasisha vizuri. Kwa sababu community ile ambayo nilikuwa naipata nikienda kwenye hizo events na community yangu hivi ya kawaida, okay, siwadharau, lakini unakuta nikifanya kile kitu mtu atakwambia, hey, wewe huoni aibu kuongea mbele za watu?
Mm. Yeah.
Umeona? Lakini ukienda huko, okay, I love how you're talking, sijui nini na umeongea vizuri, kuna ile point, kuna tofauti hapo.
Je, kuongea mbele ya watu unaweza ukajifunza kufanya hivyo? Maana mfano kiupande wangu since niko mdogo nilikuwa siwezi kabisa kuzungumza. Yaani sio kwamba labda naweza nikajaribu, siwezi kabisa. Ukiniweka mbele ya watu, nakumbuka nilikuwa ni wakati niko primary,
Ndio.
ilikuwa akija mwalimu Anachukua majina ya mtoto aliokuwa wa kwanza mpaka wa tatu, anaandika kwenye karatasi, then anapeleka, ndo atakao kuja kufanya debates mbele ya wanafunzi. Ilikuwa nikiwekwa mbele ninalia mwanzo mwisho. Siwezi kuzungumza neno hata moja, acha kuzungumza, siwezi kuwatizama watu mbele yangu. Sijui ilikuwa ni aibu au nilikuwa na ukimya wa ajabu. Hiyo imeenda mpaka hata nishakuwa mtu mzima. Niko hivyo.
Okay.
Lakini siku moja kama ulivyosema ni watu ambao walokuzunguka wanasemaje. Sister yangu aliniambia, actually ni mke wa brother yangu lakini wanamuita sister. Aliniambia, Katu wewe una sauti fulani hivi ya mamlaka. Una sauti ambayo sio mzungumzaji sana, lakini ukizungumza mtu anakuelewa na mtu anakusikiliza.
Unatilia mkazo. Sure.
Huwezi amini nilichukua hiyo na ndio maana nikaanzisha podcast yangu.
Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo natamani waambie watu, kuna wale ambao wanaogopa au wanahisi hawawezi kuzungumza mbele ya watu, wafanye nini au wajaribu vipi kuona kwamba mimi naweza au siwezi.
Cha kwanza ni kufata kinachowaambia ndani kwa ndani. Cha pili, kwa maisha ya sasa bila kuweza kujinenea, kwa kweli utaishia kwenye bullying, utaishia kwa sababu lazima ukishakuwa mkubwa utaenda kufanya labda ma interview upate kazi, si ndivyo?
Yeah, hiyo lazima.
Utawezaje kuongea mbele yao? Ukifanya biashara lazima uitangaze watu wajue, utawezaje?
Lazima utangaze.
Kwa maisha ya sasa tayari hicho kitu ni is it mandatory? Ni lazima. Lazima hicho kitu uwe nacho. Huwezi ujifunze. Sawa? Kwa ukishajiamini, ukishajua I have to have this thing. Sawa? Umejiona unashindwa, make practice. Yaani kioo chetu pale tayari ni darasa mzuri sana, mwalimu mzuri sana. We ongea na kioo pale kila siku kila, na wengi sana wanaongea kwenye kioo. Lakini kuongea hivi mbele kwa mbele.
Au hata kwenye kamera, set kamera yako uongee.
Set kamera yako, ongea mara moja moja, posti mdogo mdogo, mdogo mdogo. Saa nyingine mimi mwanzo ilikuwa nikiongea afu nikaposti. Yaani naona watu wananiona ba. Lakini mdogo mdogo unazoea, unazoea, unazoea.
Ukhti Hajra, wadada wengi wanaovaa stara wanakuwa ni waoga sana kuwa mbele ya watu, lakini ni waoga sana kufanya kitu cha kuendeleza maisha yao.
Naam.
Mfano biashara au nini, mtu anaona sasa hivi nilivyojifunika, nitafanyaje biashara, nitaanzaje? Yani unamshauri vipi?
Mtu kama huyo nitamshauri kwanza ajiamini. Kwa sababu kwa zama tulizo sasa, wapo hijabis wengi hapo nje and they're shining like a star. Sawa? Wawatizame kwanza wale wamefikaje. Umeelewa? Cha pili pia tuna hiyo nguvu sasa hivi. Hata bullying zimekuwa zimepungua. Wamwangalie rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Tayari tunamtambulisha vyema. Yeye angeweza tena pale ndo pakubwa sasa zito, angeweza kuivua ile kitu. Lakini yuko nayo. You understand? Kwamba inawezekana. Cha tatu, lazima ajue maisha hayaishii hapa. Maisha hayaishii hapa. Kuna maisha baada ya kufa. Si ndivyo?
Naam.
Tunaambiwa duniani tunapita tu. So afikirie kwamba hichi kitu anachokifanya ni kwamba kuna mbegu anaipanda mbele za haki. Niseme mbele, napatia nikisema mbele za haki.
Naam.
Kuna mbegu fulani anaipanda ambayo hatokuja kujutia baadaye.
Kwako wewe ilikuwaje? Kuna mtu ambaye anakuhamasisha pia, yani kuacha ile kwamba wewe unapenda kuvaa stara? Familia yako kuna mtu anaona au labda inaweza ikatokea siku labda umevaa unaonekana labda shingo akakwambia hapo unaonekana jifunike, wa mzazi au nini.
Off.
Unapata hiyo?
Hiyo naipata sana.
No.
Tena sio of course kwa wazazi sawa, lakini mostly nashindaga na dada zangu. Unaweza ukajiposti kipande tu cha hapa kimeonekana. He, sasa iko kipande nacho vipi? Hasa ngine unaona, sasa huyu hapa tu na hapa, lakini haya. Na nashukuru Mungu hawachokagi pia kuniambia. Kuna muda unajua inaanzaga mdogo mdogo hivyo hivyo.
Yeah, kipande kimeonekana, mwisho wa siku kipande kipande.
Umeposti kinani tu. Kipande kipande ndo hivyo hivyo inaenda. Kwa nashukuru Mungu pia hawachoki. Yaani watakuja tu ehe.
Shoga yetu mwenzetu hapo shingoni vipi? Sasa si bahati mbaya tu imeonekana tu hapa na hapa, lakini imeonekana.
Mm.
Nadhani hiyo kitu naipata sana. Naipata sana.
Mashallah. Kwa hiyo na hao pia wanakusaidia kuweka stara yako sawa.
Yeah, wananisaidia, lakini the biggest influence, yani mimi nikimwangalia tu rais wetu amekaa pale mbele.
Mm.
Tena anawakaga, kuna ule mtandio wake wa mwekundu.
Mwekundu, mwekundu.
Mimi nasikia raha. Yaani nasikia raha sana. Nadhani yeye ndio biggest inspiration. Na kuna viongozi sasa hivi ukiangalia pia huko viongozi wengi tayari wanavaa hiyo kitu.
Mm. Na kweli hatukudhania kwamba inawezekana mtu mpaka kuwa rais ukawa unajifunika kiasi hicho.
Sure. Ni kweli.
Ni jambo la kumshukuru Allah kwa kweli. Kwa hiyo mdada kutovaa stara ni yeye tu kaamua, lakini sio kwamba unajua kuna nchi ambayo haimpi mtu uhuru.
Alhamdulillah. Ni ameamua.
Sisi nchi yetu ni huru. Mkristo anafanya ya kwake, Muislamu anafanya ya kwake.
Muislamu anafanya kwake.
Kwa hiyo Muislamu fanya kama Muislamu anavyopaswa kufanya. Muislamu kama wewe ni Muislamu basi vaa kama Muislamu. Na alhamdulillah nimejifunza mengi kupitia wewe na nimeona ya kwamba unaweza ukafanya vitu vingi wakati mmoja na vikawezekana.
Kabisa, kabisa.
Naam.
Nimefurahi pia kuwa mahala hapa. Natumai kwa kila ambacho nimekisema hapa, yeyote aliyefanikiwa kusikiliza mpaka mwisho, kuna kitu kaondoka nacho ambacho akikwenda kukifanyia kazi, kuna pahala atafika.
Naam.
Kuna pahala atafika.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Hijab Talks, tumesikia mengi kutoka kwa binti Hajra. Ni binti mdogo, mrembo, lakini mwenye mambo mengi na yanayowezekana kwa mdada yote wa Kiislamu. Lakini bado akabakia ndani ya stara yake. Kama yeye anaweza, kasema mama yetu Mama Samia anaweza, kwa nini sisi tusiweze? Usisahau kusubscribe na kutuandikia maoni yako kwenye peji zetu za Instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Hijab Talks. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Kadra Hassan na kutakia maisha mema.